Ya, mimi naitwa Bwana Emmanuel Daudi, ni mkazi wa Angola, lakini natokea pale Dar es Salaam Kigamboni. Niko hapa kwa muda wa miaka 20. Nimefurahi leo kukutana na ndugu zetu Simba, lakini kila wakija huku sisi ndio tunawapokea, kama tuliwapeleka Libolo, Yanga tuliwapeleka huko polini huko kwenye madini kwa Sagrada, KMC tuliwapokea sisi wenyewe. Tuko hapa, tumefurahi kuona timu yetu iko hapa. Ingawa mimi Yanga, lakini nitasapoti timu yangu. Unajua maji mazito kushinda damu.
Kiujumla maisha ya Angola yakoje kwa Watanzania ambao hawana experience ya huku?
Kiujumla maisha ya Angola is too hard. Kwa sababu Angola maisha yako juu sana. Kwa hiyo lakini tumepigana, tumekuwa kama wenyeji. Kwa hiyo kila siku ndio hivyo hivyo unachopata, nashukuru Mungu, maisha yanaendelea. Lakini kwa ujumla maisha ni magumu sana Angola.
Wapinzani wa Simba, wewe kwa uzoefu wako ulionao unawaonaje? Na uwezekano wa Simba kupata ushindi upo leo?
Wapinzani wa Simba kwa dakika hii wameporomoka, yani miaka miwili wameporomoka. Ushahidi wao ni timu ya jeshi. Timu ya jeshi ilikuwa inasubiri budget kutoka serikalini, nadhani wamekatiwa budget hata kwenye usajili wa mwaka huu hawako vizuri kwa kweli, ni wale wale wachezaji, yani hakuna mchezaji mzuri wameweza kumsajili. Kwa hiyo tunawapa tu nguvu Simba ili achukue opportunity. Hana mchezaji mzuri wote, ukiangalia hata kwa nini wachezaji ambao wa miaka mitatu iliyopita nyuma.